Kibaki.
Aliyekuwa rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki amefariki akiwa na umri wa miaka 90 na bendera za nchi hiyo zitapepea nusu mlingoti hadi atakapozikwa. Kifo cha Kibaki aliyeiongoza Jamhuri ya Kenya kutoka mwaka 2002 hadi mwaka 2013 imetangazwa na rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
As a leading figure in Kenya's post-independence history, His Excellency Mwai Kibaki
Akiwa kiongozi mkuu katika historia ya Kenya baada ya uhuru, Mwai Kibaki alipata heshima na mapenzi ya kudumu ya watu wa taifa hili na mataifa mengine kote ulimwenguni. Rais Kibaki atakumbukwa milele kama muungwana katika siasa za Kenya. Alikuwa mdadisi mahiri ambaye ujuzi wake wa ufasaha na haiba ulishinda siku mara kwa mara. Michango yake katika Wizara ya Fedha kama makamu wa rais wa Kenya ilishuhudia uchumi wa nchi ukikua kwa kasi, akiamini kwamba Kenya ilikuwa tayari kwa demokrasia iliyochangamka. Rais Kibaki aliondoka serikalini na kuongoza jukumu la kuwajibisha chama tawala. Mchango wake katika kurejesha demokrasia ya vyama vingi kama kiongozi wa upinzani rasmi, pamoja na rekodi yake ya utendaji wa sifa za kuvutia, zilimfanya Mwai Kibaki kuwa chaguo la asili la kuchaguliwa kama mgombeaji wa mwafaka wa upinzani dhidi ya mgombea wangu mwenyewe mwaka wa 2002 na chaguzi za rais zilizofuata baada ya hapo.
In the year 2002 and the presidential elections that followed thereafter.
Wakenya watamkumbuka Kibaki kwa mambo mengi ikiwamo upatikanaji wa katiba mpya ya mwaka 2010 aliyoshiriki kuidhinisha. Ronald Sonyo, Daima News, Kimataifa.